Tuendelee na taarifa ya habari. Hali ya sintofahamu imewakumba baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam na maeneo ya jirani na mamlaka ya bandari nchini TPA baada ya taarifa za kuzuka kwa moto katika makontena matatu. Taarifa ya Levina Kateule inafafanua zaidi.
Majira ya mchana kwa wafanyakazi wa mamlaka ya bandari na ofisi zilizo maeneo ya katikati ya jiji ya Dar es Salaam wamejikuta katika hali ya sintofahamu baada ya kuzuka kwa moto katika mamlaka hiyo. Hali hiyo imesababisha vyombo vya zimamoto na magari ya kubeba wagonjwa kuwasili katika eneo hili kwa ajili ya uokoaji. Akizungumzia tukio hilo, afisa mkuu wa mawasiliano wa mamlaka ya bandari nchini Peter Milanzi amesema zoezi hilo limepangwa maalum kwa ajili ya kutathmini mwitikio wa vyombo husika katika uzimaji wa moto.
Zoezi hili limehusisha makontena matatu ambayo yalikuwa na matairi na kulikuwa na wafanyakazi wetu waliokuwa wanafanya kazi hapa wapatao 15. Sasa kwa kawaida huwa mazoezi kama hayo tunayafanya mara kwa mara ili sehemu ya mazoezi na sehemu pia utekelezaji wa kanuni mbalimbali zinazohusiana na jeshi la zimamoto.
Kwa upande wake, mkuu wa kikosi cha zimamoto Musa Biboze na baadhi ya wafanyakazi wamesema zoezi hilo limeonyesha wafanyakazi walivyoweza kuudhibiti moto huo kwa wakati.
Tukio hili la kuzima moto ule mkubwa limefanyika kwa dakika zipatazo kama 32 tu. Kwa hiyo tumeweza kuzima moto wote mkubwa kwa dakika kama 32, lakini kwa vifaa ambavyo pia tulivyo navyo, sababu vifaa pia vinaweza vikasababisha tukio kuchukua muda gani kulizima. Sisi tuna vifaa vya kisasa kabisa.
Tumeonyesha jinsi gani tunaweza kuandaa askari wetu na kujiunga na askari wengine ambao wapo kwenye eneo la tukio kwa ajili ya kuzima moto ambao umewaka.
Zoezi kama hili kwetu ni la kawaida mno, kwa sababu ni majanga ambayo tunakutana nayo mara kwa mara. Kwa hiyo hatukai hivi hivi, wakati mwingine tunakaa na kujikumbusha.
Zaidi ya dakika 30 zilitumika kuuzima moto huu ambao unaelezwa ulitengenezwa ili kuonyesha walivyojipanga kupambana na majanga ya moto yanayoweza kutokea katika bandari hii. Nikiripoti kutoka katika mamlaka ya bandari ya jijini Dar es Salaam, mimi ni Levina Kateule wa TBC.